Leo tutaenda kujifunza namna ya kutumia function kwenye Google Sheet. Function tutazojifunza leo ni SUM, AVERAGE pamoja na IF. Ukishakuwa umeandika data kama hivi zinavyoonekana hapa, cha kwanza lazima uandike data zionekane kama hivi, ujaze marks kama ni za wanafunzi, zijaze marks za wanafunzi zionekane vizuri kama hivi, na kisha ndio uje kutafuta jumla, wastani pamoja na kutumia function ya IF. Kila formula function lazima inaanza na sawasawa, equal sign. Kwa tutaanza na sawasawa. Formula ya kutafuta jumla total inaitwa SUM. Kwa sawasawa SUM. Ukishaanza kuandika itatokea SUM, utaklik kutoka iliyotokea kwenye zile options, na kisha utakuja utaselect marks za haya masomo manne ambayo wanafunzi hawa wameyafanya. Kisha formula inaanza na fungua bano, lakini pia na mwishoni inakuwa na funga bano. Kwa sawa sawa SUM fungua bano, utaselect masomo unayotaka kupata jumla, kisha utafunga mabano mwishoni na utapress enter, ukubonyeza enter ambayo inapatikana kwenye keyboard. Ukisha press enter, Google Sheet ni nyepesi na ni nzuri kutumia. Inaelewa kuwa kama umetafuta kwa huyu mwanafunzi mmoja, labda unaweza kutafuta jumla ya kila maksi za kila mwanafunzi mmoja mmoja hapa. Kwa hiyo uta click yes, uta click tick, na ukisha click Google Sheet yenyewe itafanya kwa hawa wanafunzi wote. Tunaona ya kutafuta wastani wa mwanafunzi tunatumia function inayoitwa AVERAGE. Sawa sawa, kisha unaanza kuandika AVERAGE. Ukishaanza kuandika zitatokea option hapa, option nyingi zitatokea. Utachagua hii iliyoandikwa AVERAGE. Ukishaandika itakuwa kama hivi: AVERAGE inafungua bano, value 1 ina mkato, value 2 ina mkato na kuendelea. Ili tupate wastani wa mwanafunzi tunatumia maksi alizozipata kwa kila somo. Tutaselect kuanzia kwenye somo la kwanza alilolifanya mpaka kwenye somo la mwisho. Kwenye masomo tu ndio yanatusaidia kupata wastani wa mwanafunzi. Kisha tunaona formula imeanza na fungua bano na mwishoni lazima tufunge bano. Kishamaliza kufunga bano, una click enter. Google Sheet ni smart kidogo. Ukishafanya kwa mwanafunzi mmoja, umepata wastani kwa mwanafunzi mmoja, yenyewe inatambua kuwa unataka kutafuta wastani wa kila mwanafunzi mmoja hapa. Kwa cha kufanya, ukishafanya kwa mwanafunzi mmoja, itakuja dialog box kama hii, inasema autofill, suggest autofill, control plus enter. Pia kama unataka kufahamu ufaulu wa mwanafunzi kama amefaulu au amefail kulingana na wastani uliouweka, unatumia hii function inayoitwa IF, ambayo kila formula kwenye Google Sheet inaanza na alama ya equal sign.
Sawa sawa, kisha unaandika if. Ukishaanza kuandika if, unakuta kuna option nyingi zinatokea hapa, kisha unachagua hii if. Nakwambia if logic expression value if true value if false. Kulingana na wastani utaokuwa umeuweka, utamuonesha mwanafunzi kuwa amefaulu au amefeli. Ili kupata pass or fail, unakuja kwenye wastani wa mwanafunzi aliyoupata, unakamata shift kuweka alama ya greater than, shift na kuweka alama ya greater than, kisha unaweka sawasawa na ile max ambayo wewe umeiweka. Kwa mfano naweka 40. Wanafunzi watakuwa wamepata wastani wa 40 kupanda juu watakuwa wamefaulu, na watakuwa wamepata 40 kushuka chini watakuwa wamefeli. Kisha naweka mkato, naweka shift na nyeza hizi fungua semi kwenye keyboard, kisha naandika pass kwa wanafunzi wataokuwa wamepata 40 au juu ya 40 kwenye wastani wao. Kisha nitaweka mkato na nitaweka fungua semi, kisha nitaweka fail kwa wanafunzi wataokuwa wamepata wastani chini ya 40. Kisha nita press enter. Google Sheet yenyewe ni smart kidogo, inatambua kuwa mimi nataka nifanye kwa hawa wanafunzi wote, nitambue wapi walio na wanafunzi wapi waliofeli. Nitakuja nita click up kwenye tick na yenyewe kompyuta itafanya kwa hawa wanafunzi wote. Kwa hiyo ni rahisi kutambua wanafunzi walio pass na walio fail kwa kutumia function ya if, ambapo utaandika hiyo formula na itakuonesha wanafunzi walio fail na waliofaulu kulingana na wastani wewe ulioweka. Pia kuna average hii hapa. Hii average ni ya wanafunzi wote katika kila somo. Wastani wa hizi maksi za wanafunzi wote katika kila somo. Kila formula inaanza na sawasawa, kisha ukishaandika sawasawa, Google Sheet yenyewe ni smart kidogo, inajua kuwa nataka kutafuta wastani. Kwa nita click hii hapa ambayo yenyewe itachukua kutoka kwa mwanafunzi wa kwanza B4 mpaka B13. Itatafuta wastani na itaweka wastani wa hili somo la history kwa hawa wanafunzi, wastani wa jumla wa hili somo la history. Nikiclick Google Sheet inafanya na inanipa majibu kuwa imechukua B4 mpaka B13 na imeniletea wastani wa somo la history la wanafunzi wote. Ili nifanye kwa haya masomo mengine, Google Sheet yenyewe ni smart kidogo. Tukishafanya kwenye hili somo la history, na kuja kwenye hii alama ya mduara. Ukileta kasa hapa kwenye hii alama ya mduara, uta click left click kwenye kibodi yako, kisha Uta drag mpaka sehemu ambapo wewe unataka kupata wastani, na yenyewe kompyuta itakopi formula uliyoitumia kutafuta wastani kwenye somo la history na itafanya kwenye somo la mathematics, physics na masomo mengine. Kisha na hizi data naziweka center ili zifanane na haya masomo mengine pamoja na hizi data za haya masomo yote. Namna ya kuweka center, unakuja kwenye hizi command, kuja hapo kwenye alignment, kisha una click huu mshale na unakuta hapa kuna aina tatu, alignment tatu. Kuna align left, align center pamoja na align right. Utachagua hii align center ili data zikae ziendane na hizi nyingine. Ukiclick utaona data zimekaa center na zimeonekana vizuri kama hizi data nyingine. Ili kutambua kama umeandika formula ni sahihi, formula zote utazokuwa unaziandika zitakuwa zinaonekana hapa. Hii inaitwa formula bar. Formula yoyote utayoiandika itaonekana hapa. Itakuwa rahisi kuedit kama umekosea. Itakuwa rahisi kuedit hapa kwenye formula bar. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni kwenye video nyingine.